Siku ya tarehe 6 Januari, habari ya kufungwa kwa Wasafi TV ilikuwa ni trending sana, na siku hiyo habari zote zilikuwa na kichwa kinachoanza na Wasafi. Lakini kama ulifuatilia vizuri siku hiyo, CLOUDS Media hawakuposti kabisa kitu chochote kuhusu taarifa hiyo. Yaani kiufupi ni kwamba taarifa hiyo ya siku hiyo haikupostiwa kabisa au kuripotiwa na CLOUDS Media aidha kwenye YouTube yao au Instagram. Hakuna chapisho la taarifa yoyote inayohusu Wasafi katika mitandao ya kijamii ya media hiyo. Lakini leo wamepost video inayomwonyesha Waziri Bashungwa akitoa tamko juu ya uamuzi wa TCRA uliofanywa tarehe 6 juu ya Wasafi. Hiyo ndio taarifa pekee ambayo CLOUDS wameposti kuhusu sakata hili la Wasafi and not otherwise. Lakini pia baada ya CLOUDS Media kupost video hiyo ya Waziri Bashungwa, Mr Info Campus nimejaribu kupitia baadhi ya comments ambazo wananchi wamecomment katika post hiyo. Bana, usione kama na kuchanganya wananchi na maanisha wa Tanzania. Maana unaweza kufikiri na maanisha Yanga, sio hivyo, ni wananchi wa Tanzania. Mtu wa kwanza kukomenti katika post hiyo alikuwa ni Salehe Kingwenda ambaye amecomment kwa kusema wamezunguka na Diamond miezi miwili ya kampeni halafu waifungie Wasafi TV miezi 6. Da, mimi natembea bila suruali Kibiti mpaka Mbagala. Na comment zilikuwa nyingi sana, siwezi kusoma zote nikamaliza, lakini kuna comment moja nzito kabisa kutoka kwa jamaa mmoja anaitwa Cloud Pula 50 ambaye ameanza kwa comment ya emoji fulani, alafu pia akaendelea kwa kusema kuna watu humu hawajui sheria zinavyofanya kazi, iwe kwa ubaya au kwa uzuri. Fuatilieni kujifunza sheria zinafanyaje kazi. Hivyo tu ndivyo ambavyo mtaweza kuelewa. Hata wewe pia mtazamaji umesikia watu wengi wakisema hivi, wengine wakisema vile juu ya sakata hili la Wasafi, na watu wengi wamekuwa wakiona kama kilichofanywa na TCRA sio sahihi, wengine wamekuwa wakisema ni sahihi. Hii inaonyesha kwamba bado hatujui sheria zinafanyaje kazi. Kutoka kwa comments ya jamaa huyu anaitwa Cloud Pula Fite, Watanzania tujifunze kujua sheria zinafanyaje kazi, then ndivyo tutapata ujasiri wa kuweza kujaji maamuzi yanatolewa na mamlaka husika, au sio bana?